Habari yako mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, habari ya usiku huu popote pale ulipo ukiwa unaendelea kuangalia Zanzibar Cable Television, nikukaribisha sasa katika kipindi chako cha Afya Kwanza, kipindi ambacho kinatupa kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na maradhi ambayo yanakuwa yanatukumba binadamu, lakini kinga zake, tiba zake, visababishi vyake na mwisho wa siku basi matibabu yake yanakuwaje kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Bila shaka utajiuliza kwa nini Jumapili. Kipindi hiki kimekuja siku ya Jumapili badala ya Alhamis kama ilivyokuwa imezoeleka. Ni kwa sababu tu maombi ya walio wengi, wengi ni wafanyakazi. Sasa siku ya Jumapili ni siku ya mapumziko na wanakuwa majumbani wengi wao. Sasa wakasema ikiwa Jumapili itakuwa vyema sana wakati wa mapumziko na tunajiandaa kwa ajili ya kesho kazini, tunaanza na afya. Kwa hiyo Afya Kwanza kwa sasa ni Jumapili baada ya leo, na kila Jumapili tutakuwa tuko na kipindi chetu. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Na kwangu jina ni Khadija Hassan na leo niko na dokta huyu ni anaitwa Dr. Sanaa Said. Dr. Sanaa Said ni bingwa wa maradhi ya kawaida. Bingwa wa maradhi ya kawaida. Na siku ya leo tutakuwa tukizungumzia maradhi ya rheumatism, maradhi ya viungo vya mifupa. Kwa hiyo tutajua ni nini, visababishi vyake na mambo kadha wa kadha kuhusiana na maradhi haya. Karibu sana Dr. Sanaa.
Asante sana Da Khadija, asante kwa kunikaribisha hapa ili tuzungumzie maradhi haya muhimu.
Habari ya kwako? Na asante kwa kuja pia, maana najua muda huu labda pengine ungekuwa na harakati pilika pilika za kuhudumia wagonjwa, lakini najua hapa ni moja kati ya sehemu ya kazi kuhusiana na swala zima la elimu. Karibu.
Asante.
Naam, leo tunazungumzia haya maradhi ya viungo vya mifupa. Labda tungeenda kujua kabisa hii rheumatism ni nini? Karibu.
Asante. Rheumatism ni maradhi ambayo humpata mtu na ni maradhi zaidi ambayo yanaathiri viungo vya mifupa mikononi, miguuni, magoti, mabega, lakini pia inaathiri sehemu tofauti za mwili.
Ndio.
Kwa hiyo rheumatism hutokezea kwamba zaidi huathiri viungo, lakini inaweza ikaathiri pia figo, inaweza ikaathiri mapafu, inaweza ikaathiri moyo.
Okay.
Kwa hiyo ni maradhi ambayo yanaweza yakahusisha mwili mzima.
Okay. Sasa umetuambia viungo lakini baadaye ukataja figo. Sasa kuna uhusiano gani kati ya hivyo vitu?
Kwa sababu maradhi haya yanasababishwa na kinga ya mwili kutokufanya kazi inavyotakiwa. Kikawaida kinga ya binadamu inatakiwa isubiri pale ambapo pana maambukizi, kwa mfano virusi au umepata homa, tuseme malaria. Kinga inaibuka inapigana na hivyo vijidudu. Kinachotokezea kwenye rheumatism ni kwamba ile kinga haifanyi kazi inavyotakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo huwa inaamka na inapigana na viungo vya mwili, na hususan ni viungo vya mifupa mikononi na miguuni, lakini kwa vile ni kinga ya mwili wenyewe inaweza ikashambulia sehemu yoyote ya mwili.
Okay, sawa sawa. Tunaomba sababu zake sasa, sababu za haya maradhi.
Sababu hasa hazijulikani, lakini tunasema kwamba kuna watu wana vijinasaba, yani kama mzee wako alikuwa na tatizo la rheumatism, una hatari kubwa ya kupata rheumatism. Kama ndugu yako, dada yako, babu, bibi walikuwa na rheumatism, basi inaongeza uwezekano wako wa kupata. Na tuna wanasayansi wanaamini kwamba huenda kukawa na sababu au matukio katika maisha yako ambayo wanaiamsha ile kinga inaanza kupambana na mwili.
Kabla hujaendelea, kwa hiyo tunaweza tukasema maradhi haya pia yanahusiana na swala la kurithi.
Kuna asilimia kidogo ni yanaendana na urithi, lakini sasa kuna matukio ambayo yanatokezea ambayo yanaiamsha ile kinga ya mwili.
Okay.
Kwa mfano mtu ambaye anavuta sigara, ikiwa wazee wake walikuwa na rheumatism, basi ana hatari kubwa zaidi ya kupata rheumatism ukubwani.
Okay.
Tunasema pengine wengine wanapata infection tofauti tofauti na zinafanya ile kinga iamke kwa njia ambayo si ya kawaida.
Okay. Hizo ni sababu za maradhi haya ya viungo vya mifupa ama rheumatism. Tuko na Dr. Sanaa hapa anatuelezea kwa undani zaidi. Kama ulikuwa ufahamu, basi leo ni wakati wa kufahamu kupitia Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Hizo ni sababu zake. Lakini je, twende tukaangalie dalili. Dalili zipo vipi, Dr. Sanaa?
Mara nyingi wagonjwa huja na malalamiko ya mwanzo ni viungo kuwa na maumivu, na hususan zaidi viungo vya mikononi na miguuni. Na mgonjwa atakwambia nikiamka asubuhi viungo vimekacha, siwezi kukunjua, nikiamka kusali asubuhi kutia udhu anapata tabu, inamchukua muda mpaka aweze kuinuka kitandani.
Sawa sawa.
Wengine watalalamika pengine mtu anajisikia homa, homa inaenda inarudi, akifanya vipimo haonekani kama ana malaria, haonekani kwamba ana maradhi mengine.
Sawa sawa.
Wengine wanakuambia wanahisi mwili umechoka, lakini dalili kubwa kabisa mara nyingi ni maumivu kwenye viungo, hasa vya miguuni na mikononi.
Maumivu kwenye viungo. Okay. Kwenye miguu na mikononi. Lakini ni wakati gani sasa? Wakati ndio hiyo asubuhi na pengine mchana au muda wote?
Zaidi ni asubuhi, na asubuhi anashindwa hata kukunja mikono au kuinuka, alafu inachukua kama zaidi ya nusu saa, karibia saa moja, hata hapo aweze sasa kufanya shughuli zake za kawaida.
Ndio.
Na maumivu haya pia huongezeka siku za baridi. Kwa hiyo kwa mfano kukiwa na mvua mvua, malalamiko kwa mfano maumivu yanaongezeka, au saa nyingine mgonjwa anaweza kuona hata kwamba baadhi ya viungo vimevimba. Kwa hiyo hizo ni dalili kuu ambazo zinajitokeza.
Okay. Na tukiangalia sasa tatizo hili kwa hapa kwetu Zanzibar lina ukubwa gani, dokta?
Duniani tunasema 1% ya watu wanaweza wakawa na tatizo la rheumatism. Na tukisema kwa mfano katika kila watu 100 mtu mmoja anaweza akawa na hili tatizo.
Ndio.
Lakini mara nyingi takwimu hizi zinatoka nchi za ng'ambo, yani nchi za nje, Ulaya, wao ndio wanafanya sana utafiti.
Nchi za ng'ambo, nchi za nje.
Katika mazingira yetu hatujafanya bado utafiti, lakini tunachukulia kwamba ni asilimia kama ile. Na tatizo ni pengine tunahisi ni uelewa, kwa hiyo hatujapata wagonjwa wanakuja hospitali mapema. Kwa hiyo tunao baadhi ya wagonjwa, lakini uelewa, kwa hiyo uelewa pia katika jamii ukiwa mdogo, idadi ya wagonjwa unayopata pia inakuwa ndogo. Watu wakishaanza kulielewa lile tatizo, sasa wanakuja hospitali kutafuta matibabu.
Okay. Sasa hebu tuambie labda ni kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka, kesi hizi zinakuja ngapi labda?
Kwa mfano pale hospitali ya Mnazi Mmoja tuna wagonjwa wanaozidi 80 ambao wanakuja clinic kwa ajili ya tatizo la arthritis, na wengine wanatoka Pemba wanakuja, wengine wanatoka Dar es Salaam wanakuja kutuona pale. Inategemea kwa sababu tumeanza kuwahusisha madaktari wengine, kuwaelimisha ili wakiwaona wale wagonjwa waweze kuwapa rufaa waje Mnazi Mmoja ili kupata matibabu. Lakini mara nyingi tunawapata wagonjwa wakiwa wameshapata yale maradhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo wameshaathirika muda mrefu, tukiwapata wanakuwa wameumwa kwa miaka mingi, wengine mpaka miaka 6, 7, wakija kwetu inakuwa wameshahangaika sana.
Ndio. Okay. Na hii tunasema sasa uelewa, kwa sababu hapo pia nilitaka nije niulize, na wakati tunaendelea kuongea naona katika luninga yetu hapa katika TV yetu tuna huu tayari ni ameshapata maradhi hayo, naona pale, na ni sehemu kama hii ya hii, naona kitu kama hicho kwa chini kabisa. Sasa hii kutokana na uelewa huu, ina maana mpaka anafika pale ni amefikia ile hatua kubwa sana mpaka anakuja hospitali, ina maana akafikia sehemu mbaya sana.
Kwa sababu maradhi yanatokana na kinga ya mwili. Kuna siku nyingine kinga huongezeka, kuna siku nyingine hupungua.
Ndio.
Kwa hiyo maradhi kama yanaongezeka na kupungua kutegemea na hali ya mtu. Sasa unaweza ukawa unapata matibabu ukawa unaendelea vizuri, katokezea hitilafu kidogo, maradhi yakachomoka.
Ndio.
Lakini kuna wengine wanakuja na wameathirika muda mrefu, kwa hiyo viungo zaidi ya kile vinakuwa vimeathirika, vimepinda au vimevimba. Kwa wagonjwa wanakuja katika hali tofauti.
Tukirudi katika TV yetu tunaona sasa, hebu tuelezee kuhusiana na huyu. Huyu yuko katika hatua ipi, Dr.
Huyu ni mmoja wa mgonjwa wetu na ni mtu mzima, na yeye alikuwa na tatizo la arthritis kwa miaka mingi sana.
Hassan? Sawa sawa.
Ukishaona mgonjwa hadi viungo vimepinda, aidha miguu, mikono, mara nyingi ni aidha maradhi ni makali mno au maradhi yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu bila kupata matibabu. Kwa hiyo kinachotokezea ni kwamba kile kiungo mwisho wa siku kinaharibika, na kikiharibika ni kama kupinda, na inaweza kupelekea mpaka mgonjwa akashindwa kukitumia kile kiungo.
Kwa hiyo inapelekea kabisa vinapinda, kama ni vidole, kama ni mguu unapinda kabisa. Na kwa hiyo miguu ikipinda ni kwamba kutembea tena inakuwa ni kwa tabu.
Anaweza kutembea kwa sababu yeye anatembea mwenyewe na alikuja kliniki akitembea, lakini bila shaka kunakuwa na maumivu na bila shaka kunaweza kuleta athari nyingine tofauti.
Ndio.
Kwa sababu kiungo kikipinda ina maana ule uzito balance katika mwili inabidi ibadilike kidogo kutegemea na hali.
Na uzito unapobadilika viungo vingine sasa vinaanza kuathirika na vinalika, kwa hiyo tatizo moja linaweza likaibua matatizo mengine tofauti.
Sawa sawa. Huyu sasa ni mwanaume, lakini pia kuna picha ya mwanzo kabla ya hii tuliona mguu, nadhani ni mwanamke yule. Labda director wangu hapo tunaomba turudishie ile picha ya mwanzo. Tumeona sasa yule naye yuko katika hatua gani? Maana ni maeneo hayo tofauti. Huyu tumeona kwenye vidole sana kumeathirika, lakini kuna yule mwingine ni eneo la hapa juu kama huyu hapa. Hebu tuelezee kidogo, lakini pia naona kwenye vidole kuna shida.
Huyu anaumwa miaka mingi. Kwa bahati nzuri mguu ni huo mmoja ambao umeathirika kwenye kifundo hicho ambacho kimevimba. Mikononi ana vidole viwili vimeathirika, lakini hali yake ukilinganisha na wagonjwa wengine sio mbaya sana.
Okay.
Kwa hiyo ni hali tofauti za wagonjwa, kwa sababu wote pia wanakuja umri tofauti. Na bila shaka kama una maradhi mengine zaidi ya rheumatisma, matatizo yako pia yatakuwa tofauti. Kwa hiyo wanatofautiana kidogo.
Naam, safi kabisa. Tunapata kuona wakati na katika TV yetu tunakuwa tunaonyeshwa wakati maelezo yanakuwepo, kwa uzuri unakuwa unatazama na kuelewa kinachoendelea. Tunazungumzia maradhi ya viungo vya mifupa ama rheumatism. Tuko na Dr. Sanaa huyu, daktari bingwa wa maradhi ya kawaida kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Twende sasa tukaangalie Dr. Sanaa, tunaona haya maradhi je, yanalenga umri, mtu wa aina gani, labda jinsia ama vipi? Hebu tuambie hapo.
Maradhi haya zaidi yanawapata akina mama. Kwa hiyo wanawake wengi wanaathirika kuliko wanaume.
Kwa nini akina mama sana?
Kwa sababu ni maradhi ambayo yanahusiana na vinasaba, kwa hiyo hatujui hususan sababu nini, lakini tunadhani kwamba homoni za wanawake zinawapelekea kupata tatizo la arthritis zaidi kuliko wanaume.
Na labda wewe pia ni mzazi. Okay, na tukiangalia kwenye umri
Na katika wanawake wanaoathirika zaidi, mara nyingi tunasema maradhi haya yanapata wanawake watu wazima baada ya miaka 40.
Miaka 40.
Lakini kuna baadhi ya tofauti, of course tunasema maradhi hayafati kitabu.
Ndio.
Kwa sababu tunaweza tukasema kikawaida yanatokezea hivi, lakini kuna hali ambazo zinakuwa tofauti. Kwa kuna wagonjwa ambao wanakuja hawajafika miaka 40 na wanakuja na tatizo la arthritis, na ukifanya vipimo vinaendana na tatizo la rheumatisma, na ukiangalia viungo linalingana na lile tatizo, kwa hiyo huwa wote tunawaanzishia dawa. Lakini aghlab ni watu wazima baada ya miaka 40 kwa wanawake, na wanaume tunasema baada ya miaka 60.
Ndio.
Lakini ikiwa mwanamume anavuta sigara na ni kijana na wazee wake pengine alikuwa na vile vijinasaba vya kupata rheumatisma, basi hatari yake inakuwa kubwa zaidi na anaweza kupata umri chini ya miaka 60.
Chini ya miaka 60. Na hapo sasa tunapoona kwamba hivi vilevi vinaweza pia ni sababu ya kupelekea maradhi hayo, Hususan sigara.
hususan sigara.
Naam, maradhi ya viungo vya mifupa rheumatism, Dr. Sanaa hapa anatuelezea kwa uzuri zaidi. Tutakupa namba baadaye kwa maoni, ushauri, lakini pia maswali yako ambao ungependa kujua. Najua mwingine anaweza ndo kwa mara ya kwanza analisikia gonjwa hili ama tatizo hili. Pia ni wakati wa wewe kutuma maombi yako ama maoni yako ama maswali yako. Tunapata mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni mengi zaidi. Hii ni Afya Kwanza.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao, ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 0377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture. Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao, Ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377, lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 0377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Karibu. Baada ya mapumziko mafupi sasa tumerejea. Asante sana New Home Furniture Center. Wanatoa huduma mbalimbali za nyumbani na maofisini. Tukiangalia kuna mapambo, tukiangalia kuna makabati, kuna vitanda, kuna mazulia. Kwa hiyo husiana masuala yote ya nyumbani waone New Home Furniture Center. Lakini pia tuna ZCTV ambao ndio moja kwa moja yanakufikia matangazo, tuna Medical Fact, tuna Zanzibar Outreach Program ZOP, lakini pia hospitali ya Mnazi Mmoja ambao anawezesha kwa namna moja ama nyingine kipindi ama elimu hii kuhusiana na maradhi kukufikia popote pale ulipo mwanajamii ama mwananchi mwenzangu wa kawaida kabisa. Niko na Dr. Sanaa Saidi, huyu ni daktari bingwa maradhi ya kawaida kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Dr. Sanaa, kwa huduma za maofisini, huduma za nyumbani, najua ni mama New Home Furniture Center ni suluhisho lako, nadhani umejionea pale.
Asante.
Haya, baada ya mapumziko sasa tumerejea. Tumeangalia tatizo, lakini pia nikapenda kujua ni watu wa umri gani, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nafikiri labda hata watoto wadogo inaweza wakapata maradhi kama haya, lakini pia umetufafanulia. Lakini sasa tukiangalia kwa hapa kwetu Zanzibar na haya maradhi, hebu tupe data zako kwa ufupi tu. Watu gani wanaokuja wamechelewa, ni wangapi mnapata, lakini wale wanaokuja bado dalili ziko za awali kabisa?
Okay. Mtarudi nyuma kidogo. Maradhi ya rheumatism yako aina mbalimbali.
Okay.
Na maradhi ya rheumatism yanaweza yakaja kwa mgonjwa, yakajitokeza kwa mgonjwa na yakaambatana na maradhi mengine.
Oh.
Yakitokezea katika watoto chini ya miaka 16 yana jina tofauti na kidogo yanakuwa tofauti, kwa sababu yakitokezea katika watoto wadogo chini ya miaka 16 yanakuwa kidogo makali zaidi na yanaweza hata kusababisha upofu.
Ndio. Okay.
Tunaita juvenile idiopathic arthritis kwa jina la kidaktari, lakini yanatokezea na yanakuwa makali zaidi. Haya ambayo tunazungumzia ni yale ambayo yanatokezea kwa watu wazima baada ya miaka 16 na ndio ambao sisi tunaona katika clinic.
Kwa kumbe kuna uwezekano wa chini ya miaka hiyo 40 ambao tunafikiria sisi, lakini kwa namna nyingine.
Yes.
Okay. Haya, twende kwenye data.
Kama nilivyosema, sasa hivi tuna wagonjwa zaidi ya 80 na tukiangalia wale wagonjwa wanaokuja kwetu ni wachache sana ambao watakuja haya maradhi tangu kujitokeza tuseme miezi mitatu. Tunasema mgonjwa tukimpata mapema ni kwamba dalili zianze leo, katika miezi mitatu ya mwanzo akienda kwa daktari tunasema huyo mgonjwa tumempata mapema. Naweza kusema zaidi ya 90% ya wagonjwa wetu hawaji mapema.
Wanakuja wameshafika.
Wengi wanakuja wameshafikia sehemu kidogo inakuwa utata katika matibabu, kwa sababu inakuwa athari zile zimeshatokezea. Na asilimia kubwa wanakuja baina ya miaka miwili, wameshaugua au wameshaumwa kwa miaka miwili na nusu takriban au zaidi. Wengine wanafika miaka 6, wengine wanafika miaka 7. Kwa wagonjwa aghlab wanachelewa sana kufika hospitali ili kupata matibabu kwa ajili ya tatizo hili.
Naam, hapo sasa nitakuja kwenye swala zima la uelewa. Nadhani labda uelewa haujakuwa mkubwa katika jamii, ama unazungumziaje kitaalamu kuhusiana na swala la uelewa? Lakini pia hapo hapo niulize, je, hii elimu sasa inawafikia kiasi kwamba anajua kabisa dalili tu ikianza mimi natakiwa niwahi hospitali?
Tumejaribu kuwaelimisha madaktari kwa sababu tatizo pia sio tu kwa jamii, lakini tatizo pia ni katika sekta ya afya. Tukiangalia hili tatizo la rheumatism linaangukia kwenye fani ya udaktari ambayo inaitwa rheumatology.
Ndio.
Ukiangalia fani ya rheumatology wataalam ni wachache, na tukiangalia Afrika nzima wataalam ni wachache Kupita kiasi. Kwa mfano hapa Unguja, yani tukisema Unguja na Pemba hakuna rheumatologist.
Okay.
Na tukisema Dar es Salaam kwa mfano, mimi nawajua daktari wawili tu. Kwa hiyo hawa ambao wanahudumia wagonjwa zaidi, watu zaidi ya milioni 45. Kwa hiyo utaalam ni mdogo, sio tu Tanzania lakini Afrika kwa ujumla.
Oh, sawa sawa.
Rheumatologist ni wachache. Kwa hivyo tukiingia kwenye sekta ya afya na wafanyakazi wa afya, utaalam pia ni mdogo katika wafanyakazi wa afya. Kwa hiyo tumejaribu kuelimisha madaktari, kuwakumbusha kwamba hili tatizo lipo, hili tatizo linatokezea, na kwamba wakiona wagonjwa ambao wana tatizo la viungo, tusiseme tu pengine ni malaria, pengine na ilipoingia kipindi kile chikungunya, kila mtu akawa anasema na chikungunya.
Yeah.
Kwa hiyo tufikirie saa nyingine tunasema tufikirie nje ya boksi. Tusijifunge katika fikra zetu, tufikirie kwamba kuna maradhi mengine pia. Hasa ukishapata mgonjwa ambaye umefanya vipimo, malaria imekuja, sio, umefanya vipimo vingine hana typhoid, uanze kufikiria vitu kama rheumatism ambavyo vinaweza kuwapata hususan watu wazima, au mgonjwa ambaye amekuja mara kwa mara analalamika viungo, ukiangalia viungo vimevimba. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelimisha, na kulikuwa kuna mkakati wa Wizara ya Afya kuhusiana na maradhi yasiyoambukiza.
Ndio.
Kwa hiyo tulienda tukatoa somo, tukaelimisha. Tulienda pia Kivunge na Makunduchi ili wakipata wagonjwa waweze kuwapa rufaa. Na tunashukuru kwa kiasi kikubwa kuna wagonjwa wengi waliletwa kwetu kupitia mfumo huo.
Ndio.
Mbali na hivyo, kuna uelewa mdogo katika jamii. Kwa sababu tunachukulia kwa mfano mtu mzima akiumwa viungo tunamwambia huo ni uzee tu, wewe stahimili.
Okay.
Au utakuta mtu anatumia dawa za maumivu muda mrefu.
Du.
Kwa hiyo uelewa kweli ni mdogo katika jamii, lakini tuko katika harakati za kuweza kuielimisha jamii ili kuweza kuwapata wagonjwa hawa. Lakini haitoshi tu kuelimisha jamii, kwa sababu unaweza ukaelimisha jamii lakini wakija hospitali wasipopata mtu ambaye akalielewa lile tatizo na akaweza kuwashughulikia, inakuwa kuna ugumu fulani, kwa sababu hutaki pia wagonjwa waje ikisha wasipate huduma, kwa sababu tunawavunja moyo. Kwa hiyo inabidi hivi vitu viwili viende sambamba.
Ndio. Okay. Hey, Dr. Sada, kuna kitu hapa nataka niulize. Kuna tunaweza tukasema Zanzibar yetu kuna baadhi ya vipimo zamani ilikuwa ni changamoto, hakuna labda vipimo mpaka vitoke nje ya Zanzibar, labda vinachukua muda labda kurudi. Tuje katika vipimo vya haya maradhi, pengine labda ni mapya kwa jamii, lakini vipimo vyake vipi? Vipo Zanzibar yetu hii, lakini je, vipimo hivi na kugundulika kwa mgonjwa vinachukua muda gani?
Haya, tunashukuru kwamba maradhi ya rheumatism mara nyingi tunasema hayategemei zaidi vipimo, isipokuwa kwa hali chache.
Okay. Okay.
Mgonjwa anapokuja anasema analalamika, tuseme viungo vinamuuma, unamwangalia viungo vyake. Tunahesabu kawaida viungo 28 vya mikononi, kiwiko hichi na bega na kisugudi na magoti.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia vingapi vimevimba, vingapi vinauma unapomgusa mgonjwa.
Ndio.
Tunahesabu, alafu kuna score ambayo tunatumia. Tunaangalia pia mgonjwa ameumwa muda gani. Kwa hiyo ikiwa ameumwa zaidi ya wiki 6 tunampa maksi 1. Tunaangalia pia kipimo kwa mfano kinaitwa ESR ambacho kinafanyika karibia hospitali zote. Na kuna kipimo kimoja cha rheumatoid factor. Kwa ile ule utaratibu unaweza kukuongoza kukuambia huyu mgonjwa ana tatizo la rheumatism au hana. Kuna wagonjwa wachache ambao watakuja dalili zao ziko tofauti kidogo, na hao ndio ambao inabidi wafanye vipimo nje ya hospitali ya Mnazi Mmoja au nje ya Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo wagonjwa wanaweza kupata matibabu kutegemea na vile ambavyo wanakuja na dalili zao zinaonyesha vipi na vipimo vichache.
Sawa sawa. Naam, hapo na mimi kidogo nimepata ufahamu. Twende sasa tukaangalie matibabu. Matibabu yake yako vipi? Je, kwa tatizo hili linapona ama inakuwa vipi? Twende kwa upande wa matibabu.
Tukizungumzia kuhusu matibabu, matibabu yapo, lakini kwa vile tatizo ni kinga ya mwili. Kinga ya mwili huwezi kuikwepa.
Okay.
Ipo na wewe tangu unazaliwa mpaka unakufa.
Mpaka unakufa.
Kwa hiyo lile tatizo hatuwezi tukalitibu likaondoka moja kwa moja. Dawa ambazo unapewa zinapunguza ile kinga kidogo ili ule mwili usishambulie viungo vyako. Kwa dawa ambazo tunawapa wagonjwa, na ili mara nyingi inabidi tuwaelimishe wagonjwa, kwa sababu dawa ambazo tunatumia ni dawa pia ambazo tunatumia kwa wagonjwa wa kansa.
Ndio.
Lakini dozi ambayo tunatumia ni ndogo sana, na dawa kwa mfano tunamwambia mgonjwa anameza mara moja kwa wiki. Ingekuwa ni mgonjwa wa kansa anameza karibia kila siku. Lakini mgonjwa wa arthritis anatumia dozi ndogo na anameza dawa mara moja kwa wiki. Kwa saa nyingine unakuta mgonjwa unamwambia na kuanzishia dawa hii, lakini usije ukaenda pharmacy ukashtuka ukaambiwa hii dawa ya kansa ukaona tumekuficha. Lakini ni dawa ambazo zinapatikana na ambazo wagonjwa wanatumia. Mbali na hivyo, kwa sababu tukitumia baadhi ya dawa kuna baadhi ya vitu inabidi tufanye mahesabu. Kwa hiyo kwa mfano mtu akitumia dawa zile inabidi asipate ujauzito kwa kipindi kile, anakuwa hawezi kunyonyesha. Lakini zipo pia dawa mbadala ambazo anaweza kupewa. Kwa hiyo ikiwa mgonjwa ananyonyesha au ni mjamzito, kuna dawa mbadala ambazo anaweza kutumia. Kwa hiyo zile dawa zinapunguza kinga, zinaweka viungo sawa, zinapunguza maumivu, zinapunguza viungo kuvimba, ili mgonjwa aweze kuishi maisha yake kama kawaida. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama unaishi na maumivu miaka na miaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawapa dawa ili waweze kuishi maisha kama kawaida na wasipate zile athari za rheumatism. Yaani tusifikie kwamba mgonjwa mpaka vidole vimepinda, hawezi kufanya shughuli zake za kila siku, hawezi kuandika, kwa sababu itamwathiri katika maisha yake ya kila siku.
Okay. Naam, mtazamaji, ni kwa upande wa matibabu hayo, Dr. Sanaa anatufafanulia zaidi. Lakini sasa twende tukaangalie video hapo ya mgonjwa ambaye ana ndo hayo maradhi ya viungo vya mifupa, kisha tutarudi bado na swali kuhusiana na upande wa matibabu.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Fatma Abdallah Kahman, mkazi wa Malindi, nina umri wa miaka 55. Ninasumbuliwa na maradhi ya rheumatoid arthritis. Huu ni mwaka wa pili na napata matibabu Mnazi Mmoja kwa Dr. Sanaa. Kwa matibabu nashukuru, naendelea uzuri, sivyo ndivyokuwa, ila tuna changamoto ya madawa na vipimo. Kuna vipimo hatuvipati, tunapata nje na pesa nyingi sana. Hata dawa pia, dawa zetu ni ghali sana. Kwa mimi nashukuru, lakini kuna wenzangu wanapata tabu sana, na ninawaona na ninawajua, niko nao pamoja hapa hospitali. Mimi maradhi yangu yamenianza kama miaka 2 nyuma, lakini nashukuru maendeleo mazuri sana kwa muda huu na muda uliopita, kila nikija maendeleo mazuri kutokana na naendelea na matibabu na dawa natumia kama alivyoniamrisha daktari Dr. Sanaa. Daktari wetu ni mzuri, anatuendeleza vizuri, tunashukuru pia. Na labda matatizo nilikuwa nayo zamani, lakini yalikuwa ni madogo madogo, nilikuwa siwezi kujua ni haya. Kwenye miaka 2 hiyo ndio ilikuwa zaidi, kama ilivyoelezea mwenzangu. Kwanza unakuwa hata huwezi kwenda, miguu inavimba, mikono. Baadaye ukipata matibabu ukijua unaendelea vizuri. Asanteni sana.
Ni mgonjwa huyo akielezea, labda Dr. Sanaa, nadhani umeshapata kumuona, na huyu yuko katika matibabu bado, na hali alionayo labda hivi sasa natoka awali iko vipi?
Mgonjwa wetu huyu anaendelea na matibabu, anaendelea vizuri, tunashukuru, na yuko vizuri.
Okay. Sawa, kwa hiyo tuko bado kwenye swala zima la matibabu. Hebu niambie upatikanaji wa dawa uko vipi? Sababu kuna maradhi mengine ukuta watu wanalalamika hapa dawa upatikanaji wake hivyo na hivyo. Uko vipi upatikanaji wa dawa?
Kwa kipindi kirefu, kwa mfano dawa ambazo natumia ni methotrexate, hydroxychloroquine, sulfasalazine, hazipatikani hospitali ya Mnazi Mmoja.
Okay.
Kwa hiyo kwa kipindi kirefu wagonjwa tunapoandikia dawa inabidi tuwaandikie waende kununua. Na changamoto inakuja, kwa mfano methotrexate kwa mwezi zinaweza zikafika hadi 25,000. Dawa kama sulfasalazine kidonge kimoja kinafika 700 au zaidi. Kwa hiyo kwa siku mgonjwa anatumia vidonge 6 inafika zaidi ya 4,000 kwa siku.
Ndio.
Dawa kama hydroxychloroquine zinagharimu kama 70,000 kwa mwezi. Na kilipokuja kipindi cha maradhi ya kupumua au COVID-19, ilipotangaziwa kwamba hydroxychloroquine inawezekana kwamba zikawa zinatibu COVID, watu wakazinunua.
Ndio. Maradhi hayo ndio.
Kwa hiyo ugonjwa wa arthritis ambao walikuwa wanazitumia walizikosa madukani.
Du, walipata tabu.
Sasa sana. Sasa kwa bahati hivi karibuni Mei tarehe 10 tuliadhimisha siku ya lupus, ambao ni wale wagonjwa wengine.
Ndio.
Na tunashukuru kwamba tulipata waziri wa afya mheshimiwa alikuja kujumuika nasi katika kuadhimisha ile siku, na Wizara ya Afya imetoa ahadi kwamba itawasaidia wagonjwa, watawaletea hizi dawa ambazo wanazihitaji, kwa sababu wagonjwa wengi wanapata Changamoto nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba wizara iko katika mikakati ya kuweza kuwaletea wagonjwa dawa. Kwa hiyo hivi karibuni inshallah wagonjwa wataweza kupata dawa zao hospitali.
Kwa namna moja ama nyingine tunasema support kubwa mnaipata.
Yes. Tunashukuru.
Haya, labda tuende sasa katika swala zima la matibabu na familia. Mimi nina mgonjwa wangu namleta mpaka pale, na tumezoea kuona labda mnamleta mgonjwa, mimi nabaki nje. Sasa hili swala hili, familia inatakiwa kuwa karibu na mgonjwa, aidha kufahamu anaendelea vipi, kufahamu yuko vipi na vitu kama hivyo.
Tunapenda sana wagonjwa wanapokuja hospitali kwanza waelewe tatizo lao. La pili, wanaruhusiwa na wanashajishwa kuuliza maswali. Kwa sababu mgonjwa asipoelewa inakuwa matibabu magumu, kwa sababu kumbuka haya ni matibabu ya muda mrefu. Mbali na hivyo, wagonjwa wanapokuja na jamaa zao, kawaida tunawashauri waingie na jamaa zao. Na kwa sababu kama ni mtu mzima, tuseme ameshavuka miaka 50, miaka 60, mgonjwa anaweza kuchanganya zile dawa, saa nyingine zinakuwa nyingi.
Ndio.
Kwa ukipata mtu mzima, mara nyingi tunashauri aje na mwanawe au kijana kutoka nyumbani ambaye anaweza kumsaidia pia kuelewa lile tatizo, lakini mbali na hivyo kuweza kuzipanga zile dawa zake akazijua vipi anazimeza.
Ndio, kweli.
Mbali na hivyo, tukipata wagonjwa ambao ni vijana, pengine mtu anakuja na mume wake, unaanza kumwambia mgonjwa kwa sasa hivi usibebe ujauzito, tunashauri waje na waume zao, kwa sababu hatutaki kusababisha mtafaruko katika ndoa.
Migogoro ya. Ndio, ndio.
Kwa mara nyingi wagonjwa wanaruhusiwa kuja na jamaa zao, wengine tunawaambia nenda kazungumze na familia ikiwa kuna tatizo njoo. Na pia tunapopata wale wagonjwa ambao umetumia dawa ya kwanza methotrexate, umetumia ya pili, umetumia ya tatu, hawajapata nafuu, huwa tunaenda dawa kubwa zaidi. Na hiyo inapatikana Mnazi Mmoja, lakini inatolewa katika kitengo cha cancer kwa sababu inahitaji uangalizi kidogo.
Ndio.
Sasa mgonjwa unamtoa kwenye kliniki, unamwambia aende wodi ya cancer, moja kwa moja anashtuka. Kwa hiyo mara nyingi wale tukifika stage ile pia inabidi aje na jamaa ili tuwaeleweshe, kwa sababu wanahisi kama tunawaficha. Kwa hiyo mara nyingi kuja na jamaa inapendekezwa na inapendeza, na tunashauri kwamba wagonjwa wanapokuja waje na jamaa zao na wanaruhusiwa kuuliza maswali yoyote.
Ndio. Ndio sana, mnafanya mikakati gani sasa? Maana mimi napenda kusema ni daktari mwenye dhamana, kwa sababu ndo maradhi haya pia mnadili nayo. Unafanya mikakati gani kuwashawishi watu waje mahospitali kufuatilia afya zao na kujua haya na mwisho wa siku kuondoa hizi changamoto?
Kwa sasa mbali na kuwaelimisha madaktari kutoa rufaa, tunajaribu sasa kuingia ili kuelimisha jamii kutumia mitandao mbalimbali, TV, radio.
Ndio.
Lakini ni safari, kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo, tunategemea kwamba ikiwa wapo watu wanaotizama wenye tatizo hili wataweza kufika hospitali.
Ndio. Okay. Tuangalie sasa changamoto. Maanake najua mnakutana na changamoto, mnakutana na wakati mgumu sana katika hizi huduma. Tuanze kwa upande wa wagonjwa, lakini pia tutakuja kwa upande wa madaktari. Kuna changamoto zipi ambazo wanakuwa wanakumbana nazo, wanakabiliana nazo wagonjwa?
Wagonjwa na changamoto tofauti, na moja ambayo tulishaitaja ni gharama za dawa.
Sawa sawa. Okay, gharama.
Na kuna baadhi ikiwa vipimo havipatikani Mnazi Mmoja inabidi wafanye nje, lakini kwa bahati nzuri mara nyingi vipimo vinakuwepo, kwa hiyo wanaendelea pale pale.
Ndio.
Mbali na hivyo, kumfahamisha mgonjwa mpaka akaelewa lile tatizo ambalo hata jina la Kiswahili tunapata shida kulipata ni changamoto pia, kwa sababu kumwelewesha mgonjwa kwamba hili tatizo linaitwa hivi, linatokezea hivi, kidogo tunapata tabu.
Kwa Kiswahili. Yeah.
Mbali na hivyo, mgonjwa ambaye anatumia dawa kwa muda mrefu, yeye anaona akishapata nafuu anaacha dawa. Kwa hiyo tunaanza tena, huwa tunawachokoza, tunawaambia tunaanza alifu kwa ujiti.
Ndio. Kwa hiyo hizi kesi mnakutana nazo pia za
Tunakutana nazo, ni za kawaida na tunakutana nazo. Kwa hiyo kumwelewesha mgonjwa kwamba hizi dawa ataendelea nazo maisha pia ni changamoto. Lakini mbali na hivyo, saa nyingine unapata vijana ambao pengine katika familia akisema leo naumwa kidogo, familia inabidi imuelewe kwamba pengine leo hayuko vizuri, atashindwa kusaidia katika kazi za nyumbani.
Ndio. Hebu naomba niulize kuhusiana na masuala ya kliniki. Tunajua kuna maradhi mengine, kuna kisukari na kliniki yake, kuna nini, na hili naona pia ni tatizo ambalo kidogo linastua na ni kubwa kubwa kidogo, japo inaweza katibika. Kuna labda kuna kliniki iko kwa ajili ya haya maradhi.
Kawaida wagonjwa tunaona siku ya Jumanne hospitali ya Mnazi Mmoja, tulikuwa chumba namba 14. Hakuna clinic ambayo tumeshauriwa tuanzishe clinic, lakini kwa sababu ya uhaba wa wataalam Kidogo tumesita kidogo, lakini inshallah tutaweza kuanzisha clinic pale ambapo tutapata nguvu kazi ambayo itakuwa inajishughulisha na wagonjwa wa maradhi ya rheumatology peke yake, ikiwemo arthritis au rheumatism.
Okay. Okay. Tuende sasa kwenye upande wa changamoto kwa upande wa madaktari. Wewe ni daktari na unadili na magonjwa kama haya, mnakutana na mazingira gani magumu katika kazi zenu?
Changamoto ni uelewa. Kwa hiyo tunakuta mgonjwa anakuja, unamwonea huruma kwa sababu ameshakaa miaka mingi na maumivu, anakuja. Kwa hiyo inakuwa yale matibabu yanakuwa na ugumu wake mgonjwa anapochelewa kuja. Mbali na hivyo ni changamoto kawaida nyingine za kazi ambazo zinakuwa zinatokezea kazini. Kwa hiyo kuwaelezea wagonjwa tatizo, saa nyingine mgonjwa akikwambia sina pesa ya kununua dawa, unakuwa unashindwa, hujui umsaidie vipi.
Okay. Ndio.
Na changamoto ambazo zinatokezea kazini.
Sawa. Haya bwana, tukapate kutazama video ya wagonjwa ambapo tulikuwa tunazungumzia changamoto kwa upande wa wagonjwa. Nilitamani sana tuangalie kwa upande wa wagonjwa alafu kisha tutarejea.
Kwa jina naitwa Bijubu Hamisi Haji Hija, natokea Mpendae na miaka 26. Na tangu nilipoanza haya maradhi nikiwa na umri wa miaka 25, ambapo bado nilikuwa nikisoma. Kwa bahati mbaya ama mzuri, niliendelea na masomo yangu, lakini sikujua kama na maradhi haya bado. Kwanza nilikuwa sijajua zaidi. Kwa hiyo nikaendelea na masomo mpaka kufika form 2. Nikaja nikafanya vipimo Mnazi Mmoja, ikajulikana bado maradhi haya ninayo. Nikaendelea na matibabu zaidi ya hospitali ya nyumbani, nikaendelea mpaka nilipofanya mtihani wa form 2. Bahati nzuri nikafaulu. Kumaliza hapo nikawa naendelea na dawa za hospitali za nyumbani, lakini nikiwa mwili bado umevimba, unauma moto moto. Bahati mbaya ama mzuri, nikaacha dawa za hospitali kwanza, nikawa nafanya dawa za nyumbani. Nikakaa mpaka nilipofika umri wa miaka 26, nikaita wazee wangu, baba na mama, nikaambia kwamba nataka nirudi tena hospitali ili nikafanye vipimo nijulikane, je, haya maradhi bado ninayo ama sina. Nilipofika hapa hospitali nikapata vipimo, nikaangaliwa vipimo, kumaliza nikaambiwa bado maradhi yapo. Nikarudi kwa wazee wangu nikawaeleza kwamba na maradhi yangu bado yapo haya na yale. Wazee wangu wakanifahamu vizuri, wakanijuza vizuri, wakanipa ushirikiano kama mimi mtoto nao kama wazazi. Wakaniambia basi nenda zako hospitali tena ili ukapime tena vipimo kama vitakuwa. Nikaenda hospitali, bahati nzuri nikakutana na Dr. Sanaa, nashukuru sihaba, alinisaidia, akawa ananipa vipimo, ananipa dawa, yani ninapata dawa hapa hospitali, napata vipimo, ila baadhi ya vipimo vingine hospitali sivipati, napata hospitali za nje. Napata tabu sana kwa sababu vipimo vingine hapa hospitali havipo, lakini nje vipo. Nje vipo, lakini bei yake ghali sana, tofauti na hapa Mnazi Mmoja. Ninapata dawa Mnazi Mmoja, lakini dawa ninazopata Mnazi Mmoja ni ambazo ndogo ndogo, lakini kubwa zaidi za maradhi yetu sisi hatupati hapa Mnazi Mmoja, tunapata nje, na nje tunapopata pia inakuwa bei ghali tofauti na Mnazi Mmoja. Kwa hiyo kama serikali inatuangalia sisi, tunaomba utusaidie kama sisi wagonjwa ambao maradhi haya, basi tunaomba utusaidie, utupe mwelekeo upi tufanye ili tupate na sisi unafuu wa maradhi yetu. Kwa hiyo nashukuru sihaba, tangu nilipokuja hapa Dr. Sanaa alinisaidia, napata vipimo, naendelea na matibabu. Nashukuru sasa hivi mikono yangu alhamdulillah rabbil alamin, kama unavyoiona hivi, ilikuwa mikono imevimba, haipati kufanya hivi, lakini nashukuru sihaba, tangu Dr. Sanaa aliniambia vipimo, ananiambia nije kwa baada ya miezi, nakuja napata matibabu. Miguu pia ilikuwa imevimba, siwezi hata kwenda hata kufua, kufanya kazi zangu nyingine, lakini nashukuru sihaba mpaka sasa hivi kasaidia kwa ujumla, nimepata unafuu miguu alhamdulillah, japo kwa bado kidogo, lakini tofauti na mwanzo. Kwa hiyo tunaomba serikali, kama nyinyi serikali mtusaidie na sisi tuangalie kwa jicho la huruma. Pia tunapata tabu vidonge, tunapata tabu damu tukipima nje. Kwa hiyo kama serikali tunaomba ushirikiano wenu. Asanteni sana.
Jina langu Fatma Hamisi Mohamed, mkazi wa Mwera Po. Mimi ni mgonjwa wa rheumatism na ni mgonjwa wa sukari.
Lakini kabla halijanipata tatizo hili nilipokuwa sijalijua ni nini, nikahisi ni machofu ya mwili kama vile ni sukari. Baada ya hapo nikafuatilia, nikagundulika kama nina sukari na nikapimwa tena vipimo vingine, nikagundulika kama ni mgonjwa wa rheumatism. Kwa hiyo nimejiunga na kliniki ya Dr. Sanaa, lakini kabla ya hapo nilianza matibabu yangu kwa Dr. Shaibu. Baada ya hapo Dr. Shaibu akanishauri kwamba niende kwa Dr. Sanaa ndo tatizo langu anaweza kunihudumia. Na pia namshukuru Dr. Sanaa, tunaenda naye pamoja, ananitibu, hajanidharau wala nini. Na pia ananipa tarehe za kliniki, nafuatilia kama inavyotakikana. Na hapo hapo kila muda unapofika ananiambia nipime vipimo vyangu na nifuatilie. Na pia tunaomba, maradhi yetu sisi ni mazito, kwa hiyo dawa zetu zinakuwa ghali. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu tunaiomba ituletee misaada ya dawa, kwa sababu hali zetu ndio kama hivyo za kimaskini. Kuna muda unaandikiwa dozi ya mwezi au ya wiki mbili, unaishia kuingiwa dozi ya wiki moja, inakuwa tena yale matibabu yapati kama inavyotakikana. Unakuja kujiona mimi nakula dawa lakini mbona sipati nafuu, kumbe inakuwa ule utumiaji wa dawa haujakamilika kutokana na hali zetu za maisha. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ya awamu hii iliyowepo ituletee dawa za maradhi yetu, kwa sababu maradhi yetu mazito na hali zetu duni. Na pia tuna madaktari wetu wanatupa mashirikiano mazuri kwetu sisi.
Naam, ni wagonjwa hao kama tulivyowasikia, na ni wagonjwa wawili tofauti. Tumeona pale mtu mzima na yule binti bado yuko katika marika ya vijana vijana. Nikuja kwako Dr. Sanaa. Kwa sababu ulituambia miaka watu wazima, lakini kuna ile sababu ambayo inaweza kuwapata watu chini ya miaka 40. Na yule binti wa kwanza ni kati ya miaka mingapi?
Tuseme miaka 25.
Miaka 25. Na hiyo ndo kati ya zile sababu ambazo unazisema. Maana tunamwona ni kijana na tumeambiwa hii sana inawapata watu wazima.
Ndo tunasema maradhi hayasomi vitabu. Kwa hiyo maradhi hayafati sheria ambazo sisi tunazifikiria. Kwa hiyo inatokezea, na wapo vijana ambao tuko nao wako chini ya miaka 40. Na tukiangalia kwa mfano zile takwimu mara nyingi zinatoka nchi za Ulaya.
Za nje, okay.
Kwa pengine hapa kwetu kidogo takwimu zinaweza zikawa tofauti, kwa sababu sio wote ambao wako juu ya miaka 40. Na wapo zaidi ya wagonjwa, nadhani zaidi ya wagonjwa 10 wako chini ya miaka 40.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoangalia na zile dalili zinaendana na tatizo la rheumatism, tunaanzishia dawa.
Kuna changamoto nyingine kwa wagonjwa labda tumesahau kuisema.
Changamoto zipo, na changamoto zaidi pia zinaoana na uelewa kuwa mdogo.
Ndio.
Kwa mfano kuna dawa tunaita prednisolone ambayo wagonjwa wanapenda sana kuitumia.
Okay.
Kwa sababu prednisolone inakupa nafuu upesi. Ukimeza sasa hivi baada ya nusu saa wewe unajihisi uko vizuri.
Ndio.
Sasa inatokezea kwamba wagonjwa wanaenda hospitali wanaandikiwa hizi dawa na madaktari. Lakini baada ya hapo utakuta sasa mgonjwa anaenda pharmacy anajinunulia mwenyewe. Sasa kwa mfano dawa kama prednisolone zina matatizo mengi. Na pale ambapo wagonjwa wanatuambia ukitumia dawa inakuzoea, huu ni mfano mmoja mzuri. Kwa sababu unapotumia prednisolone, kinachotokezea ni kwamba kuna hormone katika mwili, mwili wako unakuwa hautengenezi hiyo hormone.
Ndio.
Mwili wako ukiwa hautengenezi hiyo hormone, ukiacha prednisolone ghafla inaleta matatizo. Lakini pia ukitumia prednisolone muda mrefu, prednisolone inaleta maradhi ya sukari, inaleta maradhi ya pressure, inafanya ngozi inakuwa nyembamba, inanenepesha, inaleta mabaka kwenye ngozi, inaongeza hatari ya kupata infection, inaongeza hatari ya kupata michubuko kwenye tumbo, unaweza ukatapika damu. Kwa hiyo ina matatizo mengi na wagonjwa wanaipenda.
Okay.
Sasa unakuta kwa mfano mgonjwa amechelewa kuja hospitali na pengine ametumia prednisolone muda mrefu. Mbali na hivyo, prednisolone inapunguza nguvu ya mifupa. Kwa hiyo ukitumia prednisolone muda mrefu, ukianguka bahati mbaya, unaweza ukapata mguu au mkono ukavunjika. Sasa unakuta pengine mgonjwa wa miaka miwili mitatu ana tatizo la arthritis, akienda hospitali anaandikiwa prednisolone, anaandikiwa Diclopa zile, anatumia, anaona anapata nafuu, kwa hiyo anazoea kuzitumia.
Ndio.
Anapokuja hospitali tukimpa dawa kama methotrexate, methotrexate inahitaji kama takriban kama wiki 6 ili ile athari yake uanze kuihisi.
Ndio.
Sasa kumtoa mgonjwa kwenye prednisolone Alafu kumpeleka kwenye dawa ambayo nguvu yake inaanza kidogo kidogo, tunapata shida kidogo. Kwa hiyo unaweza kumwanzishia mgonjwa dawa akakwambia mimi nilikuwa naona sijapata nafuu, nimeenda nimenunua prednisolone.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa pharmacy kutokuzitoa hizi dawa ikiwa hazijaandikwa na daktari. Changamoto nyingine ambayo inaendana na uelewa na jamii yetu ambayo tunaishi. Kwa sababu inatokezea kwamba mgonjwa anaumwa viungo, anaanza kuumwa kidogo kidogo mpaka anaumwa muda mrefu na viungo karibia vote saa nyingine vinaweza vikawa vinaumwa.
Ndio.
Kwa hiyo tulipata mgonjwa ambaye alipoanza kuumwa akienda hospitali anapewa dawa, akirudi baada ya muda hapati nafuu, anaenda akirudi. Kwa hiyo yeye akaamua kwenda kuonana na mganga.
Kwa imani kwamba labda nimetupiwa kitu, labda nimerogwa.
Sawa sawa.
Okay?
Sasa alipofika kule anasema akachomwa sindano katika kila kiungo ambacho kilikuwa kinamuuma. Kwa hiyo vote hivi vya mikono kimoja kimoja kilichomwa sindano kwa imani kuwa anatibiwa.
Kwa imani kuwa anatibiwa.
Akasema siku ya pili sasa nilivyoamka nikawa siwezi hata kuinuka. Ndo hicho ndo kikampelekea kuja hospitali. Lakini kabla hapo alikuwa ashaumwa muda mrefu.
Na yule sasa anakuja ameshafika katika stage ambayo sio nzuri.
Tuliweza kwa bahati viungo vyake vilikuwa havijapinda, lakini tuliweza kumwanzishia dawa akapata nafuu vizuri. Kwa kipindi hicho, kwa hiyo alikuwa anaendelea vizuri.
Dr. Sanaa, hili tatizo linakuja linapona na anarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa mfano tunaona hawa wanapinda miguu kabisa, tunaona vidole vile vina nini. Kwa huyu sasa ambaye amepinda, tuseme mikono, miguu, anarejea katika hali yake ya kawaida kabisa kama mwanzo.
Kwa bahati mbaya vidole au viungo vikishapinda au tunasema vikishagandana viungo haviwezi kurudi kama mwanzo.
Ndio.
Kwa tunachofanya tukimpa mgonjwa dawa ni kupunguza yale maumivu, kupunguza kuvimba kwa viungo na kupunguza athari zisiendelee. Kwa kiwango kidogo kiungo kinarudi, lakini hakiwezi kufika kama mwanzo, hasa kama athari ilikuwepo kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kwa mfano kaja labda mapema amewahi, kuna uwezekano wote labda hapo?
Ikiwa amekuja mapema, amewahi, athari hazijatokezea zile athari kubwa, akitumia dawa, anaendelea na dawa, viungo vinabaki kama kawaida.
Okay. Haya bwana, na pale wakati tunataja masuala ya dawa, magusia swala zima la dawa za kensa, unapomwambia mgonjwa anatakiwa afanye hivi, tayari anaingiwa na hofu. Sasa hebu tuambie dokta, ni unatumia sasa nguvu gani katika kuhakikishia na unawathibitishia vipi kwamba hizo dawa hazina athari zozote kiasi kwamba yule sasa aone basi sawa, niko salama?
Kusema la kweli, ukiangalia hakuna dawa isiyokuwa na athari. Kila kitu kina athari, hata maji ukinywa mengi yana athari yake. Na itikadi kwamba ukitumia dawa za mitishamba ziko salama zaidi kuliko dawa za hospitali ni mjadala mwingine kabisa. Sasa tunachoambia wagonjwa, umekuja una maumivu, umekuja viungo vinaathirika. Sisi kwa sababu tunasema kitu kikubwa ambacho kinawaleta wagonjwa hospitali ni maumivu. Sasa fikiria wewe kwamba unaishi miaka na miaka, kila siku unapoamka uko kwenye maumivu.
Uko kwenye maumivu, ndio.
Huwezi kufanya shughuli zako za kawaida, pengine huwezi kwenda kazini, huwezi kujihusisha kwenye jamii, kazi za nyumbani unakuwa huziwezi.
Ndio.
Sasa hata kama ungekuwa unaishi Ulaya, ungekuwa unaishi Marekani, nchi yoyote ambayo ina pesa au pengine kiwango cha maisha kiko juu, unaanzishiwa dawa ni ile ile. Kwa ile dawa ya kensa ambayo tunawapa wagonjwa hapa ni ile ile ambayo wanapewa sehemu nyingine. Kwa hata kama ungekuwa unaishi popote duniani, ile ndio imeonekana ndio best, yani dawa bora kuliko zote kwa muda huo.
Okay.
Pale ambapo tutapata dawa bora zaidi, siku zote tunasema matibabu yanaendana na dalili. Ikiwa kuna dalili kwamba kuna dawa bora zaidi au dawa ina athari ndogo kidogo kuliko ile, tunawapa wagonjwa. Kwa sababu mgonjwa inabidi pia apime ile prednisolone ambayo alikuwa anaihisi yeye inampa nafuu haraka, anajisikia yuko vizuri, na athari kubwa kuliko hii methotrexate ambayo tunampa mara moja kwa wiki. Kwa sababu pia tunapowapa dawa tunawafuatilia.
Okay.
Tunategemea kwamba kutakuwa na side effect, athari mbaya za dawa. Kwa hiyo tunawaambia wagonjwa wanapewa tarehe za kurudi, tunaangalia vipimo vao, mgonjwa anaendelea vizuri, mgonjwa dawa haimfai, tunabadilisha dawa.
Sawa sawa. Na kuna masharti yoyote sasa? Sababu tunaona kuna maradhi mengine kuna masharti, tukiangalia kwa upande wa madawa, tukiangalia kwa upande wa vyakula labda. Vipi katika maradhi haya masharti?
Masharti makubwa, moja, ikiwa mgonjwa anatumia sigara tunamshauri aache kuvuta sigara.
Okay.
Lakini katika jamii yetu kwa mfano zaidi wanaoathirika ni akina mama, sio akina mama wengi. Tuseme katika wote ambao tunaona hakuna mama yote ambaye anatumia sigara. Mbali na hivyo, tunawashauri wagonjwa ikiwa ni wanene au wanene kupindukia, basi tunawashauri wapunguze uzito. Kwa sababu uzito ukiwa mkubwa viungo vinaelemewa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo viungo vinazidi kuathirika ikiwa uzito mkubwa. Kwa hiyo tunawashauri wagonjwa wapunguze uzito. Tunawashauri wale mboga mboga kwa wingi, matunda kwa wingi, wapunguze vyakula vya mafuta na vinginevyo. Lakini mbali na hivyo, kitu cha muhimu ni mazoezi. Kweli unaweza ukaja hospitali leo maumivu ni makali, tunakupa dawa kwa muda, ukishaanza kupata nafuu unashauriwa mazoezi angalau nusu saa kwa siku. Na hatuhitaji kwa mfano mgonjwa akimbie, ni mwendo tu wa kukazana kwa muda wa nusu saa kwa siku unatosha kabisa.
Okay. Haya, mimi nataka nichokoze hapa. Unahisi labda uhaba wa wataalamu uliopo sasa inaweza ikachelewa labda masuala haya ya matibabu, lakini je, kukiongezeka labda wataalamu, una imani kwamba mambo haya yanaweza akawa mazuri?
Nahisi wataalamu wakiongezeka, na wizara iliahidi kwamba itawashauri na kuwapeleka watu katika masomo ya matatizo haya ya rheumatology.
Okay.
Tunaamini kwamba wataalamu wanapoongezeka ile fani inakuwa kama inashughulikiwa. Tunasema kwa mfano mtoto yatima si mtoto ambaye anashughulikiwa na baba na mama.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wataalamu wakiongezeka wanaweza kuongeza ufahamu wa hili tatizo. Tunaweza tukaongeza kuwasomesha madaktari wengine kuhusu hili tatizo, lakini matibabu pia yanakuwa bora zaidi kwa wagonjwa.
Okay. Ni Dr. Sanaa huyu, daktari bingwa wa maradhi ya kawaida, na leo tunaangalia maradhi ya viungo vya mifupa, rheumatism, na tumeangalia dalili zake, matibabu, changamoto. Jamani, haya mambo ya kwenda kwanza upande huu wa pili kabla upande wa kwanza bwana ni shida sana. Tumeona changamoto iliyompata mgonjwa hapa alivyotuelezea Dr. Sanaa, ilikuwa shida sana kwa anafika ile sehemu sasa, akishafika sehemu husika nzuri ambayo matibabu yanakuwepo, anakuwa amechelewa. Tujitahidi na hii labda Dr. Sanaa tuseme tuwe mabalozi wa kuambia watu kupima mara kwa mara pia ni nzuri, ama inakuwaje? Haya maradhi pia yanafaa kuangalia afya mara kwa mara, au ndo mpaka ije hiyo dalili sijui viungo kuuma?
Kwa sababu rheumatism inategemea vipi mgonjwa anajitokeza. Kwa hiyo hakuna kipimo kimoja ambacho tunaweza kufanya tukasema mgonjwa ana tatizo la rheumatism, tofauti na maradhi mengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashauri kwamba hizi fikra kwamba maumivu ni kawaida kwa watu wazima inabidi tuachane nayo, na inabidi kwamba mgonjwa anapohisi kwamba viungo vinauma au hajisikii vizuri asichelewe kuja hospitali.
Okay. Naam, twende sasa kwenye kinga. Nataka kusikia sauti yako sasa dokta. Swala zima la kinga, tunajikinga vipi sasa na haya maradhi na kinga ziko vipi?
Hakuna kinga hasa, lakini bila shaka kwa sababu ni kitu ambacho kinatokana na urithi kwa kiasi fulani, tunashauri kwamba ikiwa una mtu kwenye familia, mzee au kaka au dada ambaye ana tatizo la rheumatism, basi ujihusishe sana mazoezi. Kwa hiyo nusu saa kwa siku kama nilivyosema. Kama unatumia sigara unajihatarisha kupata rheumatism. Kwa hiyo kama unatumia vitu kama sigara, uache kutumia sigara. Uzito au unene wa kupindukia unabidi tuachane nao, lakini pia tujitahidi kula milo ambayo ni bora, ambayo inajenga afya ya mwili.
Naam. Mimi nasema sijamalizana na wewe, bado nakuhitaji sana, kwa sababu leo naweza nami nikawa ni moja kati ya wale ambao ndo kwanza ninasikia maradhi haya, pengine sijawahi kuyaona au labda naona lakini sijui ni maradhi haya, na nadhani hiyo bado ni janga. Dr. Sanaa, nitakuhitaji tena na tena na tena kwa ajili ya hii elimu iweze kuifikia jamii kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, naambiwa dakika zetu zimekwisha, lakini bado mambo yanahitajika hapa Kutambua mimi pamoja na wewe na jamii nzima kwa ujumla. Jumapili hii sio mwisho, Jumapili ijayo tunaendelea, na pengine basi kama muda utakuwa unaruhusu tutawapata madaktari wetu, kwa sababu wanakuwa wako busy sana. Kama tutawapata, na mimi naomba ombi na ulifikishwe kalifanye kazi, huenda Jumapili ijayo tena tukaendelea na tukapata wagonjwa ambao wamepata maradhi haya, nao pia tukawaambia, na tukiwa nao live live watu wakawa wanaelezea, itapendeza zaidi hata pia kwa kuwafikia sehemu zao walizopo. Sawa sawa, nikushukuru sana Dr. Sana, jina lako hili bwana kidogo Sana Saidi. Asante Dokta, nikutakie pia usiku mwema, lakini mimi pia nikamalize kufunga kipindi. Mtazamaji, nikushukuru sana. Kumbuka tu timu nzima ya Afya Kwanza ikiongozwa na mtangazaji nambari 1 Dr. Naufal, mimi mtangazaji nambari 2 Khadija Hassan, lakini pia kunakuwa kuna back namba 3 Isa Chiwile. Madirekta wetu ni pamoja na Siwazuri Omar, Abdul Khator, Juma Mselem almaruf Kado, fundi mitambo ni Hamis Fido akiwa chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa fundi mkuu Isa Aramia, pembeni na usaidizi mkubwa kabisa wa Miraji Haji. Asante sana Zanzibar Cable Television kuweza kufikisha elimu hii kwa jamii, lakini pia asante hospitali ya Mnazi Mmoja, asante Medical Fact, asante ZOP. ZOP hii ni taasisi ambayo inatoa huduma ama misaada kwa jamii. Nikutakie uendelevu mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television. Jumapili ijayo panapo majaliwa tutakuwa tena hapa ndani ya Afya Kwanza. Usiku mwema.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377, lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 420377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.